Ikiwa leo ni Aprili 13 ya mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, ili sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 7 ya 8, maandiko yanaendelea kwa kusema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ahadi yako inaonesha utimilifu. Kwa hakika aombaye hupokea, nasi tunakuja kwako tukiomba ili kupokea. Tunakuja kwako tukibisha ili utufungulie, na kwa kutafuta kwetu tunategemea kwa imani tutaona. Asubuhi ya leo kila mmoja analo jambo ambalo amekuja kwako kulipokea. Yuko ambaye amebisha kwa muda mrefu sasa anakuja kufunguliwa, na yuko ambaye ametafuta, hakika tunaamini naye ataona. Enda nasi asubuhi ya leo tunapojifunza neno hili katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema kujazwa kwa haki yake. Limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ile aya 16. Neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Haki ni utakatifu, kufanana na Mungu. Na Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 aya 16. Ni kupatana na sheria ya Mungu, kwa maana amri zako zote ni za haki. Zaburi ya 119 aya 172. Na pendo ndilo utimilifu wa sheria. Warumi sura ya 13 aya 10. Haki ni upendo, na upendo ni nuru na uzima wa Mungu. Haki ya Mungu imefungamanishwa katika Kristo. Tunapokea haki kwa kumpokea yeye. Haki inapatikana si kwa mapambano ya uchungu au kazi ngumu, si kwa zawadi au dhabihu, bali imetolewa bure kwa kila nafsi yenye njaa na kiu ya kuipokea. Haya, kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, njooni, nunueni mle, bila fedha na bila thamani. Isaya sura ya 55 aya kwanza. Haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Isaya sura ya 54 aya 17, Yeremia sura ya 23 na ile aya 6. Hakuna mwanadamu anayeweza kutoa kile ambacho kitaweza kukidhi njaa au kiu ya nafsi. Lakini Yesu anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 aya 35. Kadiri tunavyomjua Mungu zaidi, ndivyo tabia zetu bora zitakavyokuwa za juu, na ndivyo itakavyokuwa shauku yetu ya kuakisi sura yake kwa bidii zaidi. Sehemu muhimu ya Mungu inaungana na mwanadamu pale nafsi inapomfikia Mungu, na moyo uliojawa na uhitaji unaweza kusema, nafsi yangu umgoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu kutoka kwake. Zaburi sura ya 62 na ile aya 5. Kilio endelevu cha moyo ni zaidi yako Bwana, na kila mara jibu la Roho ni zaidi sana. Warumi sura ya 5 aya 9 na ile ya 10. Ilimpendeza sana Baba kwamba ndani ya Kristo Yesu utimilifu wote ukae. Wakolosai sura ya kwanza na ile aya ya 19. Kristo Yesu ni bohari la haki ituhesabiayo haki na neema itakasayo. Wote wanaweza kumjia yeye na kupokea ukamilifu wake. Hii ni Aprili 13 na mada inasema kujazwa kwa haki yake. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.